Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini nchini SUMATRA imesema bado hakuna elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya majukumu ya SUMATRA na kazi zake, jambo linalochangia kuwepo kwa changamoto nyingi katika sekta ya usafirishaji. Meneja wa mawasiliano SUMATRA Bwana David Mzirai amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati SUMATRA ilipokutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari kwa lengo la kuwapa elimu ya namna inavyofanya kazi.
Kwa hiyo tumeona basi ni vyema wahariri tukikaa nao, kwa sababu wao ndio ambao wanapokea zile taarifa na kuweza kuchambua na kuweza kuchagua ni taarifa ipi na habari gani itoke. Basi ni wakati mwafaka wa kukaa nao na kuweza kuwapa elimu waweze kuelewa kabisa ni nini hasa jukumu letu sisi kama wadhibiti tunapaswa kulifanya ili kuweza kuwa na usafiri bora na salama.
Tuendelee na Kurasa. Waliokuwa wafanyakazi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini Tanzania NIDA ambao walisitishwa mikataba yao mwezi wa 3 mwaka huu wamelalamikia kutopelekewa fedha zao katika mifuko ya hifadhi ya jamii licha ya kuonyesha kwamba walikuwa wanakatwa fedha hizo kila mwezi. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyakazi hao wamedai kwamba kila mfanyakazi alikuwa anakatwa makato ya kila mwezi kwa ajili ya kupelekwa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii, lakini jambo la kushangaza, walipofuatilia fedha hizo wamekuta hazijapelekwa.
Ni kwamba tumeenda kwenye mifuko ya jamii kule kote tumeambiwa kwamba hela hamna mpaka sasa hivi. Na maisha yamekuwa magumu mtaani. Tumeona kwamba huku NIDA wamesema wenyewe labda hela bado hawana. Tukaona tuende kwenye mifuko ya jamii tukachukua hizo hela. Kufika kwenye mifuko ya jamii wanatuambia kwamba NIDA haijapeleka hela. Tumefika hadi kwenye hiyo SCRA yenyewe anatuambia kwamba tuzidi kumwambia mwajiri apeleke barua kule. Mwajiri naye anatuambia sasa hawezi kupeleka barua kwa sababu hawana hela.
Wanaambia nyinyi hamuonekani kwenye database yetu. Kwa hiyo hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Hizo hela zote zimekuwa zikikatwa kwa kipindi kirefu, hatujui zilikuwa zinaenda kwa nani, kwa sababu yangu ya mshahara inakatwa, ya mwajiri ambaye anatakiwa achangie pia haionekani. Zote mbili hatuzioni tukienda kuangalia statement zetu. Kwa hiyo sisi kilio chetu kikubwa ni Mheshimiwa Rais aingilie kati swala hili ili aweze kutusaidia.
Katika mifuko hiyo pesa zetu hazijapelekwa tangia mathalani mwaka jana mwezi wa 7, lakini kwenye salary slip yangu inaonyesha kwamba mimi nilikuwa nikikatwa 10% ya kila mwisho wa mwezi mpaka mshahara mwezi wa juzi wa mwezi wa 12 ambao ndio ulikuwa mshahara wangu wa mwisho, unaonyesha kwamba mimi nimekatwa 10% ama imepelekwa kule GPF ama PSPF ama NSSF. Lakini nikienda kuangalia kwenye statement vitu hivyo mshahara, yani hiyo 10% yangu ya nani yangu haipo kule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema linatarajia kuanza kampeni ya nchi nzima yenye lengo la kutoa elimu kwa vijana ya namna wanavyoweza kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka serikalini. Mwenyekiti wa BAVICHA Bwana Patrobas Katambi ameiambia Kurasa leo kwamba vijana wengi hasa walio vyuoni bado hawajapata elimu ya kutosha namna gani wanaweza kujiajiri, huku wale wanaoendesha bodaboda wakikosa mitaji kutokana na kukosa dhamana katika mabenki na taasisi za fedha.
Na vyuo vikuu. Sasa kwa wale walio vyuo vikuu na ambao wamesoma kwenye vyuo, mahitaji yao zaidi pale ni ajira ama mitaji ya namna ya kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo tuna mpango mahususi wa kuwasaidia vijana hawa kuweza kupata elimu ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata fursa za ajira, lakini pia kupata fursa za mitaji na kujiajiri. Kwa hiyo kuna mpango maalum, lakini pia kuna makundi ya vijana, kwa mfano vijana walio kwenye vyombo vya usafirishaji bodaboda, kuna vijana ambao ni wajasiriamali machinga, napo tuna mpango mahususi na maalum kwa ajili ya kuwatolea mafunzo na kuwaunganisha vijana hawa kimakundi na kuwatafutia vyombo ambavyo vinaweza vikawakopesha na kutanua mitaji yao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na